Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na nimekuja hapa kwa ajili ya kujaribu kutoa mchango wangu katika hali anayopitia mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Mbarikiwa. Sababu ya kusema ni kwa sababu naona sasa anakoelekea kutokana na jinsi ambavyo Mungu ametufundisha haswa tunapopitia magumu, naona anakoelekea siko sahihi. Yani anaelekea ukanda wa hatari katika masuala ya kiimani. Huyu mtumishi wa Mungu Mbarikiwa hajafikia kwenye hatari, lakini ndio anakoelekea sasa. Kwanza kabisa ni muda kidogo nilikuwa nataka nimsaidie kwenye maeneo fulani kama anasaidika, maana nikimwangalia ni mtu ambaye hasaidiki, kwa maana ya kwamba anaonekana ni mtu ambaye anajiamini yeye peke yake. Ni kama mtu ambaye hahitaji mtu yoyote amshauri. Yaani anapoongea tu anaongea kama mtu ambaye yani kama vile mtu ambaye hahitaji msaada wa mtumishi mwingine yoyote. Labda niseme tu kwamba ukiona mtumishi anajiamini kiasi ambacho hahitaji msaada wa mtu mwingine yoyote, kwanza ana kiburi, alafu amejikinai, hawezi kufika mbali kiroho. Anaweza akaendelea kama kwenye huduma, lakini akawa sio mtu wa kiroho. Jambo la kwanza nazungumzia kwa watu wengine. Sasa ninavyomuona na sidhani kama ni 100% hicho ninachosema ndivyo alivyo, lakini ni kama mtu ambaye, kwa sababu nimeona mara nyingi akiwa kama mahubiri yake ni kama anayeshambulia tu, anashambulia watu wabaya, watu wanamshambulia, watu wanataka kumuua, wanataka kumuua. Jambo la kwanza kabisa nimtahadharishe mtumishi wa Mungu huyu. Hapa ni Tanzania, hapa sio nchi za Kiarabu kwamba yani injili hairuhusiwi. Ukiona wewe uko sehemu ambayo injili inaruhusiwa kuhubiriwa, lakini mahubiri yako yanaonyesha kama unajihami, yani kana kwamba wewe peke yako Tanzania ndiyo ambaye unahubiri injili. Sijui tunaelewa. Ujue tayari kuna upotofu wa kiroho umeshaingia. Unajua upotofu wa kiroho kwa mwingi sana. Mtu yote anayejiona na haki zaidi kuliko wengine wote huwa tayari ameshapotoka kiroho. Sio, unanielewa? Akishajiona mtu ana haki kuliko wengine wote ni hatari sana. Kama ni mtumishi akiona kwamba hakuna mtumishi mwingine yoyote ambaye anaweza akamshauri, nazungumzia huduma kweli tuko tofauti, na anaweza ukawa Tanzania ukawa huduma yako peke yako, lakini sio duniani. Ulimwenguni huko kunaweza kuwa kuna wengine, lakini kwenye huduma ya uinjilisti ni wengi mno. Ni huduma ambayo ina wito wa wengi sana. Nimekuwa nikishangaa sana kila anavyohubiri ni kama mtu ambaye yani mhubiri wa injili ni yeye peke yake, anapigwa vita, serikali inampiga vita. Kiukweli ni kwamba ukihubiri injili yoyote bila hekima lazima ushindwe. Na kwa mfano juzi nisikia amefungiwa ibada. Yaani kwenye nchi hii ukiona mtu anafungiwa ibada, ujue injili yake haijakaa kama ile ya Kristo. Kwa hiyo barikiwa ndugu yangu, uwe unashaurika, uwe ushauriki, mimi nakwambia kabisa injili unayohubiri haifanani na ile ambayo iko ndani ya ile ya Kristo. Kwa nini? Kristo alihubiri injili katikati ya wapinzani wa injili. Tanzania tunahubiri nchi ikiwa tayari katiba inaruhusu injili kuhubiriwa. Huwezi ukawa unahubiri injili ya kujihami, sijui nitashikwa, sijui lazima una matatizo. Na pole kwanza kwa msiba. Na hata haya majanga ambayo yanatupataga wanadamu wakati mwingine mengine huwa yanajaribu kutubalance. Pengine umeenda kupita kawaida. Umeenda, maandiko yanasema kila kitu kiwe na kiasi. Unapokwenda kupita kawaida lazima Mungu akubalance. Mimi nafanya kazi za unabii na ni kweli huwa mara nyingi tunanusurika sana unapofika mahali pengine kiongozi ni mtu asiyependa kuonywa. Lakini mimi nilihubiri katika wakati huo mgumu, nikatuma message nzito mpaka za msiba wa rais. Nabii wa kwanza Tanzania kutuma habari za msiba wa rais Tanzania, fuatilia 2020 utaona mwezi wa kwanza nimezungumzia msiba mara mbili. Hao wengine wote wamekuja mwezi wa tatu, wakati ameshaona mzee ameondoka. Ilikuwa kama ni hatari, mimi ndio ingenipata. Haiwezekani wewe mwinjilisti tu Uwe ni uko kwenye hatari, kwenye hatari. Sasa haya maneno ambayo unaendelea nayo sasa hivi, kwanza nasikia kanisa limefungiwa, mtoto watu amefariki, Mungu pengine amemuita ama kumetokea chochote. Ukiona mtu amefariki na Mungu ameruhusu, ujue ni mpango wa Mungu. Kwanza uelewe hivyo. Kama ingekuwa si mpango wa Mungu, kumbuka ulimuombea afufuke, hakufufuka. Tayari unaamini ni mpango wa Mungu. Sasa lazima muulize Mungu kwa nini amefanya hivyo, akupe majibu kwanza kabla hujaendelea na lawama zingine. Sasa baada ya hapo kanisa limefungiwa. Baada ya hapo ukishaona namna hiyo tu ujue una matatizo. Kuna masomo tuliyosoma kwamba hivi unapoona kumetokea tatizo usiseme wewe una tatizo. Anza kusema lakini mimi nitakuwa na tatizo gani? Mbona naona kama watu serikali inaniandama. Lazima tatizo la kwanza utakuwa unalo wewe. Lazima unalo. Haiwezekani Tanzania nzima wamehubiri kina Moses Kulola very fire. Watu waliohubiri injili kwa moto wa kutisha. Mbona hawakutishiwa? Mbona hawakutishiwa? Ukiona unatishiwa hukai vizuri na watu. Na mwinjilisti yote ambaye upendo wa Mungu hauko vizuri lazima aishi kwa wasiwasi. Mtumishi wa Mungu yote ambaye upendo wa Mungu haushi, ukae vizuri na majirani, ukae vizuri na serikali, ukae vizuri, kwa sababu serikali ukihubiri chochote ambacho kimeandikwa kwenye Biblia hawana upinzani. Serikali ya Tanzania. Una matatizo, Mbarikiwa, whether utalipokea au utalipinga, lakini muda utaongea, muda utakwambia. Nakwambia kabisa kama nabii, una matatizo kabisa. Kupatwa na msiba wewe kwanza, hata jina lako linaonyeshwa mwaka huu, linaonyesha kabisa mwaka huu ulikuwa lazima upatwe na msiba. Kama ungelijua mapema pengine ungeomba. Kama manake naamini una Mungu, ungemsia kufunulia kitakachotokea mwaka huu. Cha kwanza ambacho ungepata ni kwamba msiba, kupoteza, hasara, mambo yako kuvurugika. Hilo jina lako linaonyesha kabisa mwaka huu ndio majira yako. Sasa kwa sababu ulikuwa huna yani kutulia na Mungu. Unajua unaweza ukawa fire sana, ukafikiri uko fire ukiwa na Mungu, kumbe uko fire kwa kutumia akili. Mimi nakwambia wewe Mbarikiwa, hebu badilisha, hebu rudi kwenye ukomavu, komaa, acha uinjilisti ule wa uchanga ule. Hubiri injili ya ukomavu. Hubiri injili kama mtu aliyekomaa. Maandiko yanasema tini mamlaka. Kwa nini wewe ugombane na mamlaka kila siku? Mimi niko katikati ya Wadigo hapa, katikati ya Waislamu hapa. Mbona sijafika mahali nishagombana na mganga, lakini tumefika tukapatana kwa sababu nina amani naye hata anapokuwa anataka kupambana na mimi. Lakini kila saa ni kupambana tu. Kila saa serikali unatafuta, kila saa unataka wewe ujue ni mtu yani wewe unataka kugombana na watu. Badala ya kuhubiri injili unahubiri ya kutafuta, kutafuta, kutafuta. Mimi nimetoa video hii maalum kwa ajili yako, zawadi. Ukuisikia umeipuuza, basi Mungu atakufundisha tena mwenyewe. Lakini nataka nikwambie, mapito tunayopitia huwa yanaongea na maisha yetu kwamba kuna eneo fulani, hebu tukae sawa. Mtoto watu amekwenda kupumzika yule, wala hana shida, yuko mbele za Mungu, hana shida. Lakini shida itakuja kuwa kwako wewe baba sasa, kwa sababu kama ameondoka na wewe ulikuwa uko vizuri kiroho, kwanza itakuwa mshukuru Mungu. Mimi mwenyewe nishapoteza mtoto wangu pia. Utaumia sana, lakini umshukuru Mungu kwamba Mungu amesharuhusu. Hii vita, mapambano ya serikali, si watu wale, kuna watumishi ni hivi, ukae vizuri, kwa sababu kuna watumishi fulani ambao unafahamu kabisa hawapendi kuongozwa na watumishi. Mimi mwenyewe ni askofu, mimi ni nabii, lakini ni askofu. Ukishaona unashindwa kuassociate na watu wengine, unajiona wewe ndio superior zaidi kuliko wengine, ujue tayari kiroho una matatizo. Mimi pamoja na kwamba Bwana ananitumia kwa viwango vikubwa sana, lakini nipo katika umoja wa wachungaji. Nilikataa kuingia kwenye umoja wa mitume tu kwa sababu zangu binafsi, lakini nakutana nao na naongea nao. Tunanisikia vizuri? Kwa mtumishi wote nijumuishe kuonya watumishi wengine. Hakuna mtumishi ambaye atakuwa superior kuliko wote. Unaweza ukawa Tanzania nzima ukawa una karama ya kipekee, wala sio ajabu, lakini kwenye mataifa mengine ukienda huko ya Afrika hapa, pengine karama kama yako ipo, au kuna mtu mdogo asikiki anayo kama ya kwako. Kila ilivyo inakuwaga hivyo. Maana mara nyingi mimi nakuta ninapotoa unabii nasema natamani nipate nabii ambaye yuko kama mimi, ambaye akitabiri kila mwezi yanatokea.
Nione kwamba kumbe nina friend, alafu nimwambie mwenzangu ulitokewa vipi na Mungu mpaka ukayajua haya? Maana mimi sikufundishwa na mtu, nilikuwa ni sauti ya Mungu inanifundisha. Yaani nipate ushuhuda kwamba hivi mimi imekuwaje nikafundishwa direct kabisa na Roho Mtakatifu kanuni za kujua maisha ya watu na ulimwengu huu kupitia Biblia katika vifungu fulani. Kwa hiyo nimekuwa nikisema mara nyingi, sikiliza, na ndio maana sasa hivi nimeanza darasa la nabii kufundisha wengine ili niwe na watu wengine. Haiwezekani Mungu atume mtu mmoja tu peke yako tu mahali popote. Lazima kama ni wewe basi lazima utazaa wengine. Niseme tu Mbarikiwa. Maneno ambayo nimeyakuta kwenye video, nimefuatilia fuatilia sana baada ya kuona msiba ule, pole sana, narudia tena. Lakini maneno ya kwamba Mungu kama hutalipa kisasi kwa maadui zangu, basi nichukue na mimi nife, niue mimi na mke wangu. Kauli hiyo ni ya kukata tamaa kabisa. Mbarikiwa, umekata tamaa, tafuta mtu wa kukutia moyo. Kama maneno ninayosema mimi hayakufai, anyway, Mungu ataongea kwa vitendo. Uko nje ya mstari, Mbarikiwa jinsi ulivyo, the way unapeleka gospel yako sio injili ya upendo hiyo. Hiyo ni injili sio ya upendo. Yaani ni mtu ambaye unatumia muda mwingi sana kuzungumzia wanaokupiga vita. Yaani sio injili ya namna hiyo. Yaani ungefunga, ungeacha kabisa kuzungumzia watu wanaokupiga vita, vita ingenyamaza. Kwa vile unaendelea kupambana na watu, shetani ataendelea kukuletea update kila siku la kwamba kuna watu wanapambana na wewe, ili usiendelee kuhubiri, uendelee kupambana na watu. Yaani uko nje ya reli. Hebu tuone video zingine sasa zikizungumzia habari ya gospel unayoihubiri sasa, uhubiri gospel. Hii habari ya msiba, msiba, msiba. Yaani ni hivi. Kwanza wewe umeokoka. Kama umeokoka, shida ya wasiwasi na maumivu hayo ni ya kibinadamu tu, lakini si ugeuke upande wa pili uangalie. Huyu mtu ameenda mbinguni, wewe utaenda mbinguni kwa kupaa wewe. Utaenda mbinguni kwa kupaa. Yaani unapokuwa unagarantia kwenda mbinguni hakuna kuogopa kufa. Usiogope kufa. Kufa ndio miongoni mwa njia zinazotumika za kumtoa mtu duniani kwenda mbinguni. Sasa kana kwamba umefiwa wewe peke yako, kana kwamba injili unahubiri peke yako. Yaani ukiangalia hayo unaona ni mtu ambaye unapenda kujitutumua. Hebu jitahidi kuwa mnyenyekevu. Kama karama hii roho ya unyenyekevu imekosekana kwako, utapata shida sana. Upendo na unyenyekevu kwako unaweza ukawa ni tatizo. Yaani unapenda kujionyesha you are superior. E bwana we, huwezi ukawa superior kuliko wote. Mimi nakwambia kinabii hapa, huwezi kuwa superior kuliko wote. Shida unayoipata ni kwamba sio superior tena wewe. Maana yake umetoka ungekuwa superior kiroho, ungekuwa mnyenyekevu zaidi, una upendo zaidi, ungekuwa unaheshimu mamlaka zaidi, ungekuwa una umoja na watu wengine zaidi. Lakini maneno yako yanaonyesha sana sehemu nyingi upatani na watumishi. Watumishi wengi unaona ni wakosaji tu. Wapo, lakini mbona wapo ambao wana imani sawa sana ya kwako tu, wapo wengi. Mbona wengi? Kwa nini unajitengenezea maadui wengi baada ya kuchapa kazi ya Injili? Mimi nakushauri tu. Mimi nimeanza huduma 2004 bwana. Wala sio miaka mingi sana, ni miaka 18 sasa. Natosha kukushauri. Kama ni umri, ni umri wa mtu mzima. Huduma yangu ina umri wa mtu mzima. Miaka 18 tangu nimeanza. Kwa hiyo Mbarikiwa, hii kauli ya kwamba Mungu kama hutalipiza kisasi wa maadui zangu niue, wewe ni nani? Who are you? Nani wewe mpaka umpangie Mungu? Ni mjomba wako? Sasa kwa taarifa yako na kuthibitishia, hakuna kisasi kitakachofanywa. Mimi huwa nawafundisha watu kabisa, ukitaka Mungu afanye tukio kwa adui yako, onyesha upendo kwa huyo adui. Ukionyesha hasira, chuki, kama ni mchawi hafi. I'm telling you, na maombi yako hayajibiwi. Ushavuka kwenye kanuni za Biblia, ushakiuka. Unataka Mungu aingilie kati, kuwa mnyenyekevu. Nyenyekea mbele za Mungu, lakini unampa masharti Mungu. Wewe ni nani? Wewe ni mkubwa kuliko Mungu. Yaani dalili za kiburi zote ziko hapo ndani kwa kubarikiwa. Nakwambia kabisa. Kabisa kabisa, kuna andika kabisa kwenye video, kama Mungu, yaani unampangia Mungu masharti kama. Unawezaje? Labda simtumikii Mungu kwa kweli, hakuna majibu utakayopata. I'm telling you.
Yaani ni kosa kabisa, umetoka nje ya mstari kabisa. Kama hutalipiza kisasi ni uwe mimi na mke wangu. Na nakwambia hivi, na ukifa ujue umepigwa pigo na Mungu, adhabu ya kiburi. Lakini hawa wadudu wanaosema maadui, hakuna atakayepigwa, hakuna atakayetandikwa, kwa sababu wewe mwenyewe una makosa hapo ulipo. Yaani kwenye mstari wa Injili hujakaa sawa. Ni ujumbe tu mfupi nimekupa ili uweze kukaa sawa. Ukihitaji ushauri zaidi, kwa sababu mimi sikuhukumu na kuonya tu kama nabii, kwa sababu wewe ni mwinjilisti na pia nina miaka ya kutosha kuweza kukusaidia kama mtumishi. Haitakusaidia injili ya staili hiyo. Hiyo ni injili ya chuki, ni injili ambayo ni ya ugomvi na watu, ni injili inaonekana kabisa ni wewe ndio kiroho zaidi, hawa watumishi wako waliokulea hawafai, si madhehebu yao pia itakuwa yafai. Yaani nimekusikiliza unavyosema, una haki kufungiwa huduma kwa sababu huo hauko hata kwenye mpango, kwenye mstari wa injili. Mbona mimi nimehubiri injili, nimehubiri injili. Injili unapotoa unabii ni injili ya Kristo, kwa sababu Kristo katika Mathayo 23:34 amesema nitatuma manabii. Chochote tunachohubiri ambacho kinahusiana na Mungu ni injili. Nimehubiri mpaka nilipigiwa simu mimi miaka ile wakati natabiri kifo cha mheshimiwa. Kilipotokea kweli ndio wakaacha kunipigia simu. Lakini mbona nipo tu? Mbona nafanya kazi zangu vizuri? Usihubiri kama mtu ambaye una chuki. Yaani usihubiri injili kama mtu una chuki na watu fulani. Huwezi hata siku moja kumfurahisha Mungu. Naomba tu urudi kwenye mstari kama mwinjilisti, kaa. Tena ikiwezekana kipindi hiki ndio kipindi ambacho ungetengeneza maisha na wote ambao umechukiana nao. Na nina uhakika kuna watumishi wewe umechukiana nao, hauko nao sawa sawa. I'm very sure kabisa. Na hiyo sio injili. Injili utahubirije ukiwa una watu unachukia? Maneno yako tu yanaonyesha kabisa kuna watu unachukiana nao, kama vile huwezi kujiunga na watu fulani kwa sababu utakuwa. Hiyo sio injili. Ndani yako una majivuno, ndani yako una kama vile ubaguzi, hutaki kuwa una umoja na watu wengine. Hebu rudi kwenye mstari. Inawezekana nimetumia lugha ngumu. Hebu naomba ipokee, ni yangu ni ndogo tu. Ndogo ni ile ile ya urudi kwenye mstari. Kaa, jaza unyenyekevu wa kutosha, jaza upendo wa kutosha, heshimu watumishi wenzako, hata wao hasa waliokulao au ulio madhehebu ulikotokea. Inawezekana hao ndio wamekuumiza. Sasa mimi niliwahi kuumizwa na baba yangu wa kiroho, lakini nampenda mpaka nikachukua na picha yake, nikapiga na picha pale, nikapiga naye picha baadaye. Huku alikuwa ameshawahi kuniumiza sana huko nyuma, kaniita ni roho ya kuasi, sababu tulilishwa na Mungu, nikaanza huduma. Mimi nikaendelea kuwa na upendo, nikamtembelea, nikawa naenda na zawadi. Mwisho ilibidi nyamaze mwenyewe. Tujifunze kanuni za kushinda uovu kwa wema, sio kutengeneza malipizi kisasi. Unataka kwanza, maandiko yanasema kisasi sio juu yako. Sasa unaambiaje Mungu usipolipa kisasi? Maana sasa Mungu lipa kisasi. Kwa nini umforce Mungu? You are wrong brother. Ndugu yangu, uko wrong. Uko wrong. Mungu akusamehe na Mungu akusaidie na uisikie sauti yake, uitii ya kukuongoza kurudi kwenye mstari. Hebu jibadili, jirebrand kiroho, uwe mtu mwingine, uwe mbarikiwa mwingine kabisa kiroho, sio ile kupambana pambana hivi. Acha kuongea maneno ya kiburi kiburi, hayatakusaidia chochote, hayatakusaidia, I'm telling you. Na watumishi wengine wote, angalieni sana hii title hii, hii title ya unajua unapoongea kwa kujiamini, iwe unaongea huduma yako, yani neno la Mungu, sio unaongea kwa kupambana na watu, unaongea kwa kuonyesha kwamba uogopi sijui. Sasa hata kama uogopi, unapambana nani? Kwa sababu uogopi nini? Unachotakiwa uje uzungumze neno la Mungu, wahubiri watu. Nadhani imetosha kusaidia. Kama ni kusaidika, utasaidika. Mungu awabariki sana wote mlio nafuatilia. Naomba ushare video hii iweze kumfikia Mbarikiwa. Mungu ambariki aweze kukaa kwenye mstari. Bwana akubariki sana Mbarikiwa. Ukihitaji kuongea na mimi moja kwa moja, najua kabisa utakuwa ndani yako na neno la Mungu. Ukitaka kuongea na mimi, namba zangu za simu utaziona kwenye video. Mungu akubariki sana.